Yes bwana, mambo vipi? Upo poa na upo kinoma noma. Mimi naitwa Safi Nation, niite Snash. Bana, karibu sana katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Leo nina kitu ambacho nataka nikae na wewe tuongee vizuri, alafu and then tuelewane, kwa sababu kuna watu wengi sana wanaongea hizi habari ambazo wanashindwa kuzielewa. Je, haya mambo yanaendaje? Kwa sababu pale ambapo inatoka iPhone mpya, watu wanakuwa na zile mentality ya kwamba kuna iPhone fake. Hakuna iPhone fake. Hiki ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Lakini sehemu moja hapo ambayo watu wanakuwa wanaiogopa sana ni pale ambapo mtu anapokea iPhone alafu imeandikwa made in China. Hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakiogopa sana. Yaani mtu kuchukua ile iPhone ya China anaona hii ni fake. Unatakiwa kuelewa kwamba hakuna iPhone fake. Labda ipo copy ya iPhone, lakini copy ya iPhone pale ambapo utaishika tu katika mkono utajua kabisa kwamba hii ni copy, kwa sababu material tu nje utaona kabisa ni tofauti na iPhone yenyewe. Lakini sasa kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa, kwa sababu pale ambapo Apple wanafikiria kutengeneza iPhone kuna hatua tatu ambazo zinapitiwa mpaka ile iPhone kukamilika kabisa, wewe unaipokea ikiwa katika box. Kuna kitu kinaitwa design, kuna kitu kinaitwa manufacturing, alafu kuna kitu kinaitwa assembling. Hivi ni vitu ambavyo Apple wanavifanya. Ndio maana nyinyi mnasema kwamba kuna iPhone fake sijui ya China, sijui ya India labda. Hapana, hakuna iPhone fake. Sasa karibu sana katika ulimwengu wangu. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa kwanza kila siku kupata notification ya habari kutokea kwangu, kwa sababu pale ambapo utakuwa umesubscribe, nikiachia habari yoyote inayohusiana na masuala ya technology, wewe utakuwa wa kwanza kupokea hiyo habari. Karibu sana nikupe habari, lakini kabla sijakwambia kuhusiana na iPhone fake na iPhone ambayo sio fake, kwamba ni kweli kuna iPhone fake ama hakuna, nimeshakwambia kwamba hakuna iPhone fake, ila nataka uelewe jinsi gani ambavyo iPhone zinatengenezwa. Kabla sijakupa hii habari, naomba niipeleke special thanks kwa Tech 360 kwa sababu wao ndio ambao wamenipa nguvu leo mimi kukuambia kuhusiana na hizi iPhone, kwamba ujue kwamba kuna fake kweli ama hakuna. Na uzuri ni kwamba Tech 360 ni moja kati ya distributor ambao wanafahamika kabisa na Apple. Yaani ukienda katika website ya Apple pale, kama unataka kuoda wanakuuliza upo nchi gani. Ukisema uko Tanzania, watakuwekea listi ya distributor wao ambao wao wanafahamu kutokea Tanzania. Na moja kati ya distributor ambaye anafahamika ni Tech 360. Yaani yeye amepewa kabisa ruhusa na Apple kwamba wewe sambaza Apple zetu kwenye East Africa stock, kwenye East Africa market, wewe tunakupa uwezo wa kusambaza. Na uzuri ni kwamba bwana wao Tech 360 wamepewa uwezo pia wa kuuza kwa jumla na rejareja. Wanauza kwa watu wadogo, wanauza kwa watu ambao wanataka kwa jumla. Kwa hiyo of course ni kitu kizuri sana. Na uzuri ni kwamba pale ambapo utaenda kununua simu kwao, wana ile warranty ya Apple kabisa kwamba ukinunua simu mpya ndani ya miezi 6, hiyo miezi 6 kabla kupita, ikitokea kioo kimeharibika, basi ukirudisha unapewa simu nyingine. Hiki ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo ile warranty ya Apple kabisa wako nayo wao Tech 360. Kuna habari nyingi sana nitakwambia kuhusiana na wao, na kama ni mtu ambaye unahitaji kununua simu mpya ya iPhone 14, iwe ni Pro ama Pro Max ama ile ya kawaida, ni vyema kama ukitembelea katika page yao ya Instagram at Tech360, yani Tech 360 pale. Nenda search katika Instagram page hiyo ambayo unaiona hapo, and then you thanks me later. Sasa nataka nikupe habari kuhusiana na iPhone kidogo ili tuelewane, kwa sababu nimeona watu wanaenda mpaka kwenye medias kubwa kabisa wanakaa na kuongea na kusema ya kwamba eti oh bana kuna iPhone fake. Hapana, kuna iPhone fake. Huyo Apple hawezi kukubali kuona kwamba kuna mtu anatengeneza fake ya brand yake alafu and then yeye akakaa kimya. Ila sasa kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kitu kimoja tu. Pale ambapo Apple wanafikiria kutengeneza simu yao mpya, kwanza wanafanya design. Design wanafanya wao wenyewe Apple pale California. Design kwa maana gani? Wao ndo wanaamua kwamba tunataka hii simu yetu safari hii iwe na hiki hiki hiki, tunataka display yake iwe na hiki hiki hiki. Wao ndo ambao wanaweka ile design nzima. Kitu ambacho wewe ufahamu ni kitu kimoja. Unaweza kuwa umeshika iPhone, hiyo iPhone ikawa imetengenezwa katika nchi zaidi ya tatu pasipo wewe kujua, na sio kwamba imetengenezwa California. Nitakwambia vizuri. Apple tayari wamesha design kila kitu. Sasa wanagawa tenda kwenye makampuni tofauti tofauti. Wanasema ya kwamba Mchina kampuni fulani, naomba ututengenezee kioo, lakini kioo chetu tunataka kiwe na hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu anamfuata mwingine kwamba wewe tutengenezee betri.
Betri yetu lakini tunataka iwe hii na hii na hii. Wanamfuata mwingine, tutengenezee chip, tunataka chip yetu iwe na hivi na hivi na hivi. Hizo nakwambia ni sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti. Alafu kuna mwingine anamwambia bwana, wewe tutakupa kazi ya kutengeneza bodi tu, bodi za Apple peke yake. Baada ya pale ikishakuwa sasa kila mtu amemaliza kazi yake, huyu katengeneza vioo, huyu katengeneza betri, huyu katengeneza bodi, huyu katengeneza motherboard, huyu ametengeneza chip, vinachukuliwa kwa pamoja vinakuja Apple pale California. Apple sasa kuna kampuni kubwa ambazo huwa wanazitumia kwa ajili ya kufanya assemble. Sasa pale ambapo wanatoa tenda za watu wawatengenezee vitu vyao, huyu atengeneze kioo, huyu atengeneze battery, huyu atengeneze cover, I mean huyu atengeneze body, huyu atengeneze motherboard. Pale sasa kile kitu ndio kinaitwa manufacturing. Tayari Apple amesha design, anaenda kutengeneza ni mtu mwingine. Sawa, huyu anatengeneza kioo, huyu anatengeneza battery. Pale ndio tunasema manufacturing, utengenezaji unafanyika pale. Vikimalizika sasa vinarudi, inafanyika kitu kinaitwa assembling. Assembling, zile parts zinachukuliwa kwa pamoja, zinaunganishwa kupatikana iPhone ambayo imekamilika. Sasa pale kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Apple wenyewe sio kwamba wakichukua zile parts wanakaa nazo California wana assemble wao wenyewe, hapana. Kuna kampuni ambazo wanazipa tenda. Zile kampuni zina ofisi zake ama branch zake katika nchi mbalimbali. Inaweza kachukuliwa zile parts zikachukuliwa, nyingine zikapelekwa China, nyingine zikapelekwa Thailand, nyingine zinapelekwa India, nyingine zinapelekwa Dubai, nyingine zinapelekwa wapi, kila sehemu ambayo Apple wao wanafikiria kupeleka. Alafu zile kampuni zinapewa kazi ya kuassemble, kwa sababu Apple pale California hawawezi wakaassemble idadi ya pisi ambazo zinatosha dunia nzima, hawawezi iko kitu. Ndio maana hizo tenda wanazitoa sehemu mbalimbali. Sasa pale ambapo zile ambazo zimekuwa assembled China, yani kwamba China ndo ambao walichukua kazi ya kuassemble kwa pamoja na kuzifunga kutengeneza iPhone moja, zikiwekwa kwenye cover ndo inaandikwa pale design in California, made in China. Lakini haimaanishi kwamba ile iPhone imetengenezwa China. Hiki ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. iPhone inakuwa imetengenezwa katika nchi tofauti tofauti, lakini sasa assembling ndio inafanyika sehemu tofauti tofauti. Sasa California na wao wanakuwa na parts zao na wao wana assemble vizuri, kwa sababu kule wanaangalia soko lao zaidi, wana assemble. Unaona pale kabisa made in California, designed in California. Ukienda India utaambiwa made in India, designed in California. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu, kwa sababu design inafanyika sehemu hii moja tu duniani, California peke yake. Apple makao makuu ndo ambapo wanafanya design ya iPhone, kwa sababu kwamba tuna design inataka iwe hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hakuna iPhone fake. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Labda kama utapata copy, copy manake sio iPhone hiyo, yaani ni mtu ameamua kutengeneza mfano wa iPhone, lakini pale ambapo utaishika tu yale material tutaona ni tofauti, kwa sababu yale material wao pale ambapo Apple wanatengeneza wanaangalia standard ya material yao ambayo wanayataka. Kwa hiyo huyu ambaye ameamua kuinvest time na kukutengenezea copy hawezi akakuwekea hayo material. Hiko ni kitu ambacho unatakiwa kufahamu, lakini usiamini kwamba eti iPhone ya sehemu fulani ni fake, ya sehemu fulani sio fake. Hapana, sio kweli. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Hakikisha tayari sasa umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Asante. Hii inaitwa LED light mousepad. Ni kwa ajili ya kuwekea kwenye meza nini, alafu then unaweka kama ni keyboard ama mouse yako ili kuhakikisha kwamba hiyo keyboard isiharibike, isichoke, lakini pia mouse isichoke. Sasa uzuri ni kwamba ina LED light ambayo ina pop na kufanya setup yako inakuwa kali kinoma noma. Uzuri ni kwamba ina features ambazo ni nzuri. Kwanza wanakwambia ni 7 color dazzle color conversion, kwamba ina rangi 7 ambazo zinaingiliana vizuri kabisa. Alafu and then USB security interface, of course unaiconnect na USB kwa ajili iweze kupop. Alafu and then ina RGB color switching, yani rangi za RGB zinajiswitch zenyewe ambazo zipo katika aina tofauti tofauti. Alafu and then ni environmental waterproof fabric, kitambaa chake ama material yake jinsi ambavyo imetengenezwa ni waterproof. Kwa hiyo ni kesi hata mezani pale maji yakiingia sio rahisi kuharibika. Kwa hiyo pia ile mousepad yako haiwezi kuchoka. Lakini pia ni natural foaming rubber. Ni raba fulani ambayo ni natural, kwa hiyo inajiswitch yenyewe accordingly. Alafu then wanasema ni long service life, inakaa muda mrefu sana. Sasa mshikaji wangu, kama ni mtu ambaye unapenda masuala ya gaming nini, njoo kwetu. Sisi tunaitwa Epic Computers, tunapatikana City Mall. Ingia City Mall, panda floor namba 2, utaona duka limeandikwa City Mall. Hapa ndo kwetu. Mimi na enjoy, tayari nimechukua ya kwangu LED lights mousepad.